Cha kwanza tulichofanya, tulitengeneza mwongozo ambapo mwaka 2021 miongozo hii ilizinduliwa na waziri wa mambo ya nje Dr. Stergomena Tax, ambaye pia ni alumni wetu. Kwa alizindua ilikuwa ni Novemba mwaka 2021. Baada ya kuwa na ile miongozo tukaanza mwaka jana. Kwa mwaka jana mwanzo wa mwaka tulitangaza kama competition, wanafunzi wakaleta mazao ya biashara. Kwa wanafunzi 100 walishiriki kwenye ile competition. Baada ya hapo tukawachuja na wale waliobakia tukawafanyia mafunzo, tukashirikiana na SIDO. Kama hapa Mbeya tulishirikiana na Tanzania Chambers of Commerce na SIDO, tukawafanyia mafunzo kutegemea na zile business ideas ambazo walizileta. Na baada ya hapo wakaweza kuja na sampuli, na baada hapo tukawaelekeza jinsi ya kujifanyia registration kule BRELA, na bado tunaendelea kufanya nao kazi. Kwa hiyo bado wako kwenye incubation. Kwa sababu incubation mtu anaanza na idea, anafundishwa, anaanza kutoa zile products, baada ya hapo anaanza kuziuza na anasajili ile biashara yake. Akimaliza chuo sasa tunamwelekeza aweze kucommercialize ili aweze kuwa mfanyabiashara kamili na aweze kujiajiri na kuajiri wengine. Lakini pia wanafunzi wanakuwa na bunifu mbalimbali. Kwa zile bunifu nyingine ambazo zinahitaji kuwa patented, tunawaelekeza jinsi ya kwenda BRELA na kuweza kuzipatent ili baada hapo ziweze kuja kuwa biashara kamili. Sasa kwa bado tunaendelea nao, na mwaka huu sasa tumesha launch tena nyingine, wanafunzi sasa wanakaribishwa kuleta maombi yao, na tutaendelea tena kuwalea kwa mafunzo na kuwaonyesha pia jinsi ya kufanya biashara ili baada hapo waweze kuja kuwa wafanya biashara kamili. Sasa jambo lingine ambalo CBE tunalifanya ni kufungua klabu za biashara mashuleni za ujasiriamali. Kwa hiyo tumeanza katika mikoa yetu tuliopo, kama nilivyosema tuko Dar es Salaam, Dodoma, Mwanza na Mbeya. Kote huku tumeshazindua, tulianza mwaka jana, mwaka huu ni mara ya pili. Tunashirikiana na shule zilizoko katika ile mikoa tuliopo, tunaandaa zile klabu za ujasiriamali. Kwa wanafunzi kule wa mashuleni, mashule ya sekondari, wanaweza kuleta zile ndoto zao za biashara, yale maono yao ya biashara, tunayalea kwa kuwafanyia training. Na uzuri sisi kwenye campus zetu tuna program ambayo inaitwa Bachelor of Business Studies with Education. Yaani wale wanafunzi wanasomea ualimu wa biashara. Wale wanafunzi wetu wanaosomea hiyo bachelor pamoja na walimu wetu wanaenda kushirikiana kwenye hizi shule ili kuweza kuwachochea wanafunzi wenye zile business ideas, tunawafundisha na wenyewe wanaweza kuanza kujiajiri wakiwepo kule shuleni na ili kuweza kuja kutoa ajira kwa wengine. Lakini pia CBE tumekuwa tunajipambanua kwa namna tofauti. Tunajua kabisa kwamba soko la ajira imekuwa ni changamoto kwa vijana wetu wanaomaliza, na CBE tumejipambanua kwa kuweza kuendesha programs ili mwanafunzi wetu akitoka aweze kuajirika na aendane na mahitaji ya soko la ajira. Na tumefanya hivyo kwa kuanzisha programs tofauti tofauti ambazo nitazielezea kwa kifupi. Jambo la kwanza ambalo tumefanya, tumeanzisha program za uwanagenzi, yani apprenticeship, ambazo hizo program mwanafunzi wetu akija wa bachelor degree, akija kwa miaka 3, anakaa mwaka mmoja na nusu anakaa chuoni na mwaka mmoja na nusu anakaa kwa mwajiri. Na program ambayo tumeanza program ya Digital and Technology Solutions, ambapo tunapenda kushukuru sana mamlaka ya serikali mtandao, yani e-Government Authority, ambako mwaka jana tulisaini MOU na tutaanza kufundisha nao mtaala. Ina maana huo mtaala ukishapita, ukishapata ithibati kule NACTVET, tutaanza wanafunzi wataingia kwenye huu mtaala wa Technology and Digital Solutions, ambako mwaka mmoja na nusu watakaa chuoni, mwaka mmoja na nusu watakaa kwa mwajiri ambaye atakuwa ni e-Government Authority. Kwa hiyo napenda kuwatambua na nawashukuru sana mamlaka ya serikali mtandao kwa ushirikiano nao ambao wametuonyesha. Lakini pia tuko kwenye mchakato wa kutengeneza mitaala mingine na tutakuwa tunakuja kuitangaza vile inapokamilika. Lakini jambo la pili ambalo tunalifanya katika kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wanaweza kuajirika kirahisi, tumeanzisha program za incubation, yani atamizi za kibiashara na teknolojia. Tunajua kabisa wanafunzi wetu wana maono mengi ya kufanya biashara, wana mawazo ya biashara. Kwa kupitia hizi atamizi za biashara wanaleta mawazo yao, na hapo tunaweza kuyalea, tunawafanyia mafunzo yanayohitajika, na tunashirikiana na taasisi mbalimbali za umma na za kibinafsi, mfano SIDO tumekuwa tunafanya nao, wanawafanyia mafunzo wale wanafunzi, na baada ya hapo yale mawazo yao, zile business ideas zinaweza kuja kuwa business prototype au sampuli kifani, na wanaweza kuanza biashara zao wakiwepo masomoni.
Wanafunzi waliomaliza kwetu wanaenda katika sehemu mbili. Kundi la kwanza linaenda kujiajiri Wenyewe na kundi lingine limeajiriwa na taasisi za umma na sekta zilizo binafsi. Na siku za karibuni tumegundua kwamba wanafunzi wengi, wengi wanaotoka kwetu wanaenda kujiajiri wenyewe, wanafungua biashara, wanaanzisha kilimo, wanatengeneza bidhaa na wanauza. Na baadhi ya wanafunzi waliomaliza kwetu wamekuja kwetu kutuonyesha bidhaa zao katika ambazo wamezitengeneza. Hii inaonyesha kwamba wanafunzi wetu wanajiweza. Lakini wale walioajiriwa mwaka jana tumefanya utafiti, tumezunguka wilaya zote za nchi hii na tumefanya utafiti kutoka kwa watu waliowaajiri. Na tulitaka kujua kutoka kwa hao watu waliowaajiri wanafunzi wetu, je, wanaweza kufanya kazi vizuri? Matokeo ya utafiti yalionyesha kwamba wanafanya kazi zao vizuri sana na hawahitaji kufundishwa, kwa sababu wanaposoma chuoni kwetu wanatumia mtindo unaitwa competency based education, kwamba mwanafunzi anafundishwa kufanya aweze kufanya mwenyewe. Na lakini kama alivyosema mkuu wa chuo, tunaendelea kuboresha mitaala yetu, kuweka vitu ambavyo vinahitajika kwenye soko, vitu vinavyoendana na sayansi na teknolojia, ili kwamba wale waajiri wetu waweze kujiajiri na kuajiriwa sio Tanzania tu, hata nje ya Tanzania. Lakini jambo lingine ambalo chuo chetu kinafanya mbali na kufundisha, chuo chetu kinafanya tafiti na kinatoa vile vile ushauri wa kitaalamu. Na katika eneo hili tumejizatiti kweli kweli ili kuisaidia serikali yetu katika kuboresha mazingira ya biashara na kuvutia wawekezaji kama ambavyo rais wetu amesisitiza mara kwa mara. Kwa hiyo tunafanya tafiti, mwaka jana tumefanya tafiti zaidi ya 100 na mwaka huu tutafanya zaidi ya 100. Lakini vile vile chuo chetu kinatenga fedha mwaka huu tumetenga zaidi ya milioni 300 kwa ajili ya kufanya tafiti. Na tafiti hizi zimelenga katika maeneo makubwa mawili: kuboresha mazingira ya uwekezaji na ufanyaji biashara hapa Tanzania. Tunaamini kutokana na tafiti hizo basi serikali yetu itafikia lile lengo ambalo la kuwezesha Watanzania kujiajiri na kuvutia wawekezaji kutoka ndani na nje ya nchi. Kwa nini mtu aje CBE? Kwanza, sisi ni chuo kikongwe. Sisi tumebobea katika hii elimu ya biashara tokea mwaka 1965. Kwa hiyo katika elimu ya biashara sisi ndio wakongwe kuliko wote. Lakini mazingira yetu ya kujifunzia ni bora sana. Nafikiri nyinyi wenyewe mnaona hapa mlipo leo. Mazingira yetu ni bora na ni mazuri, lakini namna tunavyofundisha, kama nilivyowaambia, sisi tunafundisha competency based, namna ya kufanya na sio jinsi ya kufanya. Kwa hiyo badala ya kumjaza mtu material kichwani kwake, tunamfundisha namna ya kufanya.
Kwa hapa sasa hivi CBE Mbeya tunatoa programu mbalimbali ambazo ni usimamizi wa biashara, business administration, tunayo marketing management ambayo ni masoko, lakini pia tuna ununuzi na ugavi ambayo ni procurement and supply chain management, lakini pia tuna accountancy, yani uhasibu. Hizi tunazitoa kwa ngazi ya diploma ya miaka 3 kwa wale waliomaliza kidato cha 4 na diploma ya miaka 2 kwa wale waliomaliza kidato cha 6. Ukitembelea website yetu utaweza kuona matangazo mbalimbali ambayo tunatoa, basi na utaweza kuona jinsi ambavyo unaweza kufanya application kuja Chuo cha Elimu ya Biashara CBE Kampasi ya Mbeya. Lakini kwa namna ya kipekee kabisa niseme kwamba hizi programu zinaishia katika hiyo ngazi ya diploma ya miaka 2, yani ni miaka 3 na miaka 2, lakini kwa mwaka ujao wa masomo mambo yakienda kama tulivyopanga, basi tutazipandisha hadhi hizi hadi kufikia ngazi ya shahada ya kwanza. Kwa hiyo tutaanza kutoa mpaka ngazi ya shahada ya kwanza. Lakini hizi ni programu chache tu, zipo ambazo tutazianzisha kwa maana ya mwaka ujao wa masomo na miaka mingine inayofuata. Hizi ni programu mbalimbali ambazo pia tutakuwa tunaendelea kuzitangaza kwenye njia zetu za matangazo mbalimbali ambazo kila mtu anaweza kuzifikia kwa njia rahisi. Ipo mitandao ya kijamii, lakini pia mtu anaweza kafika kwenye website yetu.
Mimi kwa majina naitwa Majaliwa Mayunga, ni rais wa serikali ya wanafunzi CBE Mbeya Campus. Leo hii nipo hapa katika chuo chetu cha elimu ya biashara. Mimi pia ni mwanafunzi wa hiki chuo. Ninashukuru sana serikali yetu inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuleta hiki chuo katika nchi yetu, kwa sababu sisi kama wanafunzi wa chuo cha elimu ya biashara tunanufaika kwa kiasi kikubwa sana zaidi, ikiwemo kwa mfano mimi nimesoma kozi ya business administration ikiwa na maana ya kwamba ni afisa biashara, nina uwezo wa kujiajiri pasipo kuangalia ajira inakuwaje. Lakini vile vile katika chuo chetu kinatoa kozi mbalimbali ikiwemo kozi ya business administration, marketing, procurement na accountants. Kwa hivyo basi, Watanzania wote wanaonisikia hapa, napenda kutoa wito waweze kujiunga na chuo hiki kwa sababu kinasaidia kwa kiasi kikubwa sana zaidi. Mfano kama nilivyotoa hapo awali kwamba unaposoma chuo cha elimu ya biashara sio kuishia kwenye madaftari tu, bali tunatekeleza kwa vitendo zaidi. Naweza nikajiajiri, naweza nikafanya research hata ya masoko mbalimbali katika nchi yangu.
Kwa majina naitwa Gaspar Innocent Kinyonge, nasoma chuo cha elimu ya biashara Kampasi ya Mbeya, kozi ya Marketing Management. Kuingia chuo hichi katika kampasi ya Mbeya nimepata faida mbalimbali. Miongoni mwa faida hiyo, kutokana na kozi ninayosoma nimeweza kujifunza vitu mbalimbali kuhusiana na masuala zima ya masoko, nimeweza kutambua vitu vingi kuhusiana na masuala zima ya masoko. Hivyo basi chuo hichi kimetusaidia mambo mengi katika sekta nzima ya biashara. Pia kupitia chuo hichi cha biashara nimeweza kujua mambo mbalimbali kwa sasa katika kufahamiana na watu, ikiwemo wanafunzi wenzangu pia na watu wengine wa serikali kutokana na chuo hichi. Kwa